Karibu.
Ah, bosi.
Asante.
Mambo vipi bosi?
Habari yako kaka?
Naomba saidie kumhudumia.
Samahani tena kwa kuteseka.
Yaani kuna vitu ulivikosa.
Nzula.
Asubiri kwanza, hata apron hujanifunga, nataka nitoe mzura. Unataka ugundue nini? Ah, wewe mimi nifunge apron ile pale, nataka apron ya Yanga ile.
Ah, nilijua tu. Wabovu lazima waanze kujitetea. Mimi nilijua tu. Kwa hiyo bosi wangu vipi? Mimi nafikiri tungepiga full mkoko kama kawaida au unaonaje?
Yeah. Leo nimekuja, unajua nimetoka shamba huko, nitakuwa ning'ae. Nitakuwa ning'ae.
Na hapo sawa.
Humu muhimu wako vipi?
Eh, huyu si mwangu.
Mbona kama hata kuninyonga?
Acha ugomvi. Unataka kuniulia mteja sasa.
Legeza kidogo basi. Eh, hapo sawa.
Unataka kuniaminisha kabisa kwamba unaona lima.
Nalima ila sema tu ukiachana nayo mambo leo nimetoka kama siku nzuri. Unajua kuna wakati mkiamkaga na mambo yenu nyinyi.
Shangae. Kama unalima nimeamini umetoka shamba. Umetoka shamba. Lakini sio mbaya. Hapa tupige mambo chap chap. Arsenal siku ile ameniumiza sana. Unajua sikufikiria kabisa kama tungeweza kufungwa kizembe namna ile. Aston Villa tufunge.
Arsenal timu mbovu. Mimi nikwambia wewe hata Tanzania mwenyewe una timu mbovu hivyo hivyo. Achana na hizo mambo. Unajua sasa hizi bora ukaacha kustaafu kabisa kushabikia mpira. Alafu mwanangu hiyo magic hiyo.
Hilo unasikia?
Ile siku ile ulikoroga ilikuwa vizuri. Kuna siku moja hivi iliniunguzaga. Sio kama siku zile mwanangu. Toa kitu mwanangu. Unajua kuna sehemu naenda ukweni huko. Umeona shemeji yako pale? Umeona shemeji yako? Naenda ukweni mwanangu. Kwa hiyo nitoe kitu ambacho kitakaa vizuri.
Sana, hongera sana. Hongera sana. Unasikia shemeji? Mimi huyu jamaa nimetoka naye mbali sana.
Ah, wapi mbali wapi.
Nimetoka naye mbali sana. Sasa unataka kuanza kukataa.
Ndo unampaka maunga?
Ah, uso unge shemeji. Yaani hapa hivi tunapokuwa tunatengeneza engo, kuna namna utulivu unahitajika.
Sawa, endelea tu shemeji, hata usijali.
Sema huyu mmeo bwana ana wenge sana. Ana wenge sana.
Nataka nishangae wewe usingeweza kumaliza bila kuniharibia. Unaanza vizuri mwishoni unakuja unaharibu.
Ukizingatia sana.
Hii ndio mikono sasa.
Unasikia? Unasikia?
Niambie.
Kuna yule mshikaji siku ile aliniambia kwamba anahitaji kijana. Alafu nilikuwa wote yule mshikaji, sio ilikuwa wapi, anaitwa Zambezi kama sikosei. Kuna dogo alikuja hapa anahitaji kazi, umeona?
Mhm.
Sasa nikawa nafikiria na
Ndio maana tunapenda
mimi nafikiri Jumapili ijayo tutakuwa tuna jambo. Wewe kahudumie kwanza alafu tutaongea. Tutaongea kabla hata hujaenda huko.
hivi washike simu.
Malaika, nakupenda malaika.
Nuka.
Ungekuwa okay, madam coming. Yeah.
Ah, kaka, kwani mwandani unatutumia kama dakika ngapi tu hivi?
Ni kiasi kama cha dakika 5 hivi itakuwa tayari, wala hata usijali.
Dakika 5 kuosha tu hivi na kunanilia na kuosha kichwa ndo dakika 5, si dakika moja tu inakuwa tayari.
Huduma ya scrub
Ana nasafishaje yani inakuwa?
iko hivi, ni tunapokuwa tunazungumzia scrub, yani scrub ni kitendo cha kutoa mafuta au uchafu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ukimwangalia hivi kwa haraka haraka hautoona kama anahitaji kufanyiwa scrub. Ili mtu akae smart inabidi awe anafanya scrub mara kwa mara kuweka ngozi yake katika muonekano stahiki na inakuwa salama zaidi. Yeah. Kama haujawahi au hujui, hata wewe unaweza ukafanya hiyo huduma alafu ngozi yako ikaonekana vizuri kabisa, isitoshe ni mwanamke. Yeah.
Kwa hiyo ina maana inatoa kabisa mafuta mafuta yote huko usoni.
Yeah, of course. Yaani unajua hapo sisi una haiwezi kuzuru.
Haizuri.
Sisi hatufanyi huduma ambazo zinamdhuru mtu. Tunatengeneza muonekano uwe mzuri zaidi. Si kama unanielewa.
Ah.
Yeah. Unajua hizi huduma zipo. Unaona kwa mfano labda pengine hapo hivi amepiga tu scrub ya uso. Sasa anaongeza kapiga hata massage, shoulder massage. Maana kwamba unakuta wakati mwingine mwili umechoka, unahitaji kufanyiwa massage. Yaani
Oh, yani kusugua sugua usoni.
yeah, ni huduma ambazo tunazifanya hapa hivi.
Nini kinaendelea humu ndani?
Anafanya huduma dada.
Ndo huduma ni hadi mnavuana mashati? Huduma gani kama hiyo?
Kwa huduma zetu sisi hapa ni lazima mteja ninapomhudumia shati atoe, kwa maana kulingana na huduma ile shati itachafuka.
Yaani bado unaendelea kumshika. Huyu ni mume wangu, kumbuka. Dada samani, unaweza ukampisha ndo akamania, akamhudumia.
Sikia. Yaani katika utaratibu ambao sisi tuko nao iko hivi.
Usijali dada.
Ah, usije ukaja kweli bwana.
Ni inapendeza zaidi huyu akifanyiwa na mwanamke alafu mwanamke akafanyiwa na mwanaume. Ni utaratibu ambao sisi tumejiwekea, tumeuweka.
Yeah, inapendeza hivyo kweli.
Ya, inapendeza tu kivyo, sio kwa ubaya, lakini hii ni kazi tu kama kazi nyingine, wala usijali.
Oh, yani inapendeza kwamba mwanaume inatakiwa afanyiwe na mwanamke.
Yeah.
Alafu wewe unamfanyia mwanamke.
Mwanamke.
Yes, yeah.
Okay, sawa.
Usijali, usijali.
Nimewaelewa. Ila sijapenda. Au unaonaje tuka change? Huyu anifanyie mimi maana mwenyewe natamani nisafishe.
Akufanyie hivi.
Huyu, alafu wewe ukamfanyia huyu. Mimi naona ndio inakaa sawa.
Ah. Yaani huyo nifanyie mimi.
Ndio mume wangu.
Sikia, ndio maana nimekuambia kwamba ni utaratibu ambao sisi tumejiwekea kwamba mwanaume anafanyiwa na mwanamke, mwanamke anafanyiwa na mwanaume. Hii ni huduma tu, wala watu yaani sioni kama kuna shida au
Alafu kingine mke wangu, kama unaona unapenda kufanya hii huduma kweli ni nzuri. Huyo mbona ni dakika kama dakika 5 tu anamaliza, alafu then anakufanyia na wewe. Kwa hiyo usijali.
Ah.
Atakufanya ana
Sio bado anaendelea kukuhudumia. Hata usiongee sana hapo, nimekuelewa mume wangu. Na huyu naye pia anaweza. Unaona, si umesema inapendeza kwamba mwanamke akamfanyia mwanaume, mwanaume akamfanyia mwanamke. Sawa. Basi na mimi sinaweza nikakaa pale kakangu kanifanyia hiyo huduma.
It's okay, it's okay.
Kwa hiyo unataka kufanya.
Ya lazima afanye apendeze, mwache shemeji afanye.
Ndio mume wangu.
Mke wangu huyo yuko soft, usimsugue sana unajua.
Eh.
Yeah, usimsugue sana.
Kaka.
Ha. Jamani, mbona ya baridi?
Tulia bibi.
Kaka.
Uwe
Unatekenya. Kumbe kuna raha hivi jamani.
em subiri kwanza.
Shemeji tulia basi.
Beni, kwani unafanya nini?
Si ni scrub jamani mume wangu.
Unajua Beka, hizi ni huduma ambazo tunazifanya hapa. Kwa hiyo
Wewe unanitekenya.
shemeji tulia basi. Si umesema unataka kufanya huduma, unataka sura yako ing'ae.
Beni, mbona alafu unajua ndio maana nilihisi kama wewe scrub mbona unatekenya unafanya scrub?
Ah.
Cheki na unajichekesha tu. Beni, nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwa sababu mimi hapa nishamaliza tayari, unaonaje ukamwacha akammalizia huyo hapa?
Jamani mume wangu, mimi najisikia raha anavyonifanyia huyu.
Shemeji.
Ah, Beni. Hebu acha basi.
Sasa mimi Bakari, unaposema kwamba niache, mimi tayari hapa nimeshaanza. Acha tu nimalize huduma.
Yeah, anaweza akamalizia hata huyu. Unajua unaona unavyomshika hivyo, unamshika mwanamke wangu unamshikaje boss?
Hebu can you imagine? Can you imagine? Wewe umezuia nisikushike. Acha tu na huyo ahudumiwe, kwani shida iko wapi? Hii ni kazi, yani.
Lakini huyu ni mke wangu. Beni. Hebu acha bwana, hiyo mimi naweza kufanya mwenyewe.
Sikia Bakari, unajua hivi vitu.
Ah, huyo ni mke wangu bwana, hebu acha mambo yako. Nipatie scrub niendelee kunini hapa.
Jamani mume wangu unaweza?
Yeah, naweza. Mimi kabla hata sijakupata wewe nilikuwa nishakufanyaga hizi kazi siku za miaka ya nyuma kidogo.
Mbona je hata niambia haya.
Na Macho, scrub itaingia kwenye macho hiyo unajua. Mbona ucheki? Oh, usikila. Eh? Wewe jamaa nakutekenya kabla ya kusema kusugue uchafu utatoka kweli wa kuna kufanya vile kweli mke wangu. Mke wangu mzuri alafu na unajisikiaje mke wangu?
Mbona kama ipo tofauti?
Hii nzuri zaidi eh? Eh.
Hadi kwenye mdomo mume wangu.
Toa mkono hivi basi taaribu hii tena nitaingia kwenye usi unacheka cheka itaingia scrub kwenye macho, kwenye mdomo na kwenye macho ufumba
Unanisugua kwenye masikio, mbona ulikuwa nisugue mume wangu unashindwa?
Tulia basi.
Mume wangu.
Tulia basi kwanza afu ndo unamalizia hapa bado kidogo sana namalizia. Utang'aa leo, utang'aa wani mashosti yako wakikuona leo wataona noma sana. Mpaka shingo, unajua shingo hii ndio isafishwe vizuri.
Inauma shingo, nisugue tu usoni.
La basi ndo nimemaliza. Baby. Nakuomba kwanza mara moja. Nini kinafuata hapa? Lakini si umeona kama ameng'aa hivi.
Kama unaona ameng'aa, basi mfungue aende au hii ni kazi. Ni kazi kama kazi nyingine. Hebu ukienda sehemu basi mwache mhudumu afanye kwa nafasi yake. Yaani bado hujamsugua ila umempaka. Sio unaona utaumia.